إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. لقد وصى عمر بن الخطاب رضي الله عنه ولده عبد الله فقال: أوصيك بتقوى الله، فإنه من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاده. Nakuhusieni enyi ndugu waumini, kama vile ambavyo ninaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alihusia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kumuhusia mwanawe Abdullah, akamwambia usika bitaqwa Allah, nakuhusia e mwanangu Abdullah kumcha Allah, fa innahu man ittaqahu waqah, kwani kwa hakika yule ambaye mwenye kujikinga kwa Allah basi Allah anamkinga mtu huyo. Waman aqradahu jazaa, na yoyote yule mwenye kumkopesha Allah basi Allah atamlipa. Waman shakarahu zada, na yoyote yule mwenye kumshukuru Allah basi Allah atamzidishia. Ndugu zangu waumini, sisi leo hii tuko katika siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yataqabbala min al-hujjaj hajjahum. Tumuomba Allah jalla wa ala akubali, apokee kutoka kwa mahujaji hija yao. Wa min as-saimina sawmahum, Na tumuomba Allahu Jalla wa Ala apokee, akubali kutoka kwa wale wenye kufunga, awakubalie Allahu Jalla wa Ala funga yao au funga zao. Ndugu zangu Waislamu, fahadhihi alayamu allati nahnu fiha, siku hizi ambazo sisi tumo ndani ya siku hizo ni siku adhima kwetu sisi, ni siku zenye historia kubwa sana katika mafunzo ya Kiislamu. Fahadhihi alayamu ayuha alahibba tarji'u bina ila haythu hajjati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku hizi zaturejesha sisi kwenye hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hijjatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fiha durusun wa ibar, na hija ya Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ndani yake kuna masomo na kuna mazingatio makubwa sana. Siku hizi tulizo nazo kuanzia mwezi mosi, mwezi wa Dhulhijja, hadi kufikia siku ya leo, siku ya 10, katika hija ya Mtume kuna mazingatio makubwa mno kwa watu wa umma huu. Kuna durus za msingi sana ambazo sisi twazihitajia kwa namna kubwa mno, hasa kwa umma wetu, namna unavyokwenda na namna unavyoishi na mafunzo yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna yalivyo. Jana lau Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi angelikuwa yuko hai, basi jana ndiyo siku ambayo angesimama yeye Arafa, na sio leo. Na siku zilizopita nyuma huko, mwezi 9 wa pale alipo yeye Mtume, ndio siku aliyosimama Arafa katika hija yake ya mwisho na hija yake ya kuaga. Siku hii ya Arafa na katika zoezi zima la hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mna mafunzo makubwa mno. Siku kama ya jana Mtume alisimama Arafa akazungumza maneno ya msingi mno muhimu sana ambayo umma huu unayahitajia kwa kiu kubwa mno, na kila mmoja wetu lau angelijitengea muda akaisoma hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kipengele baada ya kipengele, na kuona na kujifunza somo katika kila kipengele cha hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi tungeliishi maisha fulani mazuri mno, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hiyo ilikuwa ni hija yake ya mwisho. Alizungumza kila neno ambalo alilijua, alilihisi hili ni kama wasia kwangu, na liwacha kwa umma wangu, liwasaidie mpaka siku watakayokuja kuonana nami, mpaka siku watakayokwenda kuonana na Mola wao Allahu Jalla wa Ala. Kwa hiyo katika Arafa siku ya jana alizungumza Mtume mambo ya msingi sana. Alisimama kisimamo kirefu mno. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume aliyazungumza katika mambo ya msingi, alihusia sallallahu alayhi wa alihi wasallam jambo la taqwa. Muislam, jiulize taqwa ni nini, na wewe na taqwa mkoje? Je, waishi juu ya taqwa au huishi juu ya jambo hilo? Kwa sababu katika wasia aliyohusia Mtume katika hija yake alihusia jambo hilo, usikum bitaqwa Allah, Was-sam'i wat-ta'a. Wewe kama Muislam kaa kitako, soma ma hiya taqwa, taqwa ni nini? Angalia taarifat mbali za mbali mbali za masahaba, za matabiina na atba'u tabiina, wameeleza taqwa ni jambo gani. Halafu itie katika mizani ya yale walioyazungumza hao na wewe namna unavyoishi na takwa namna inavyotaka. Je, waishi katika jambo hili au huishi katika jambo hili? Miongoni mwa mambo ambayo Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi aliyazungumza, na ni katika mambo ya msingi sana katika siku kama ya jana, yaumu Arafa, alihusia Mtume akazungumza jambo la almusawatu baina nnas, usawa kati ya watu, hakuna kubaguana watu kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya pahala walipozaliwa, kwa sababu ya kabila zao, au kwa mambo mengine mbalimbali. Katika hija ya Mtume aliwacha mafunzo hayo, akazungumza katika hija yake Mtume, ala, tambueni enyi watu, inna abakum wahidun, hakika baba yenu nyinyi nyote ni mmoja tu, naye ni Adam. La fadla liarabiyin ala ajamiyin, hakuna ubora kwa Maarabu juu ya asiyekuwa Maarabu, wala liajamiyin ala arabiyin, wala hakuna ubora kwa asiyekuwa Maarabu juu ya Maarabu. Na haya ndiyo maradhi ambayo umma huu unaugua mpaka leo, unabaguana kwa sababu ya sehemu walizozaliwa. Sisi wa kaskazini na nyinyi ni wa kusini, wale ni Wapemba na hawa ni Waunguja, wale ni Wabara na hawa huku ni watu wa visiwani. Wakajisahau kwamba wao ni Waislamu na mtume wao aliyatokomeza mambo haya katika hija yake. Hakuna ubora juu ya Marabu, asimdharau Marabu asiyekuwa Marabu, wala hakuna ubora kwa asiyekuwa Marabu juu ya asiyekuwa Marabu. Wallahi, angalie mambo haya leo mpaka katika ndoa. Nenda ukajaribu kuposa katika nyumba ya wale waliojaliwa urangi, halafu wewe ikawa rangi yako ni nyeusi. Kama utakubaliwa basi ni kwa sababu ya mali uliokuwa nayo, sio kwa kigezo alichokiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni takwa. Katika kuyaeleza haya Mtume akasema hakuna ubora wala al-ahmar ala al-aswad, hakuna ubora kwa mwekundu juu ya mweusi, illa bitaqwa, isipokuwa ubora wao ni kwa sababu ya takwa. Lakini bado pamoja na kwamba Mtume katibu donda hili, katibu maradhi haya, bado umma huu unaugua na maradhi haya mpaka leo hii ya kubaguana kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya pahala alipotokea mtu, alipozaliwa. Yeye ni mdonge, kwa hiyo wenziwe ni wadonge wenzie, wanaostahiki ni wadonge wenzie. Yeye ni mnungwi, kwa hiyo wanaostahiki ni wanungwi wenzie. La, sisi kama Waislamu kipimo chetu tulichowekewa na mtume wetu na Allahu Jalla wa Ala ni taqwa. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mbora wenu mbele ya Allah atqakum, ni yule mchaji zaidi kuliko wote. Huyu ndiyo mbora, si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya rangi, si kwa sababu ya alipotokea. La, atoke bara, atoke visiwani, tunachotazama sisi ni takwa. Tunachowatakiwa tukiangalie ni Uislamu wake mtu bas. Hili donda Mtume alilitibu, na haya yalitokezea mbele ya macho yake Mtume. Alibaguliwa Bilali ambaye ni mweusi katika siku alipoingia Mtume kuigomboa Maka, pale alipomtaka Bilali apande juu aadhini, mmoja kati ya wana vindakindaki Mquraish likamuudhi hilo, akasema ama wajada Muhammadun ghaira hadha alghurabi alaswad muadhdhina, hivyo Muhammad hajapata isipokuwa kunguru mweusi huyu ndo muadhini.
Akaitwa Bilali kunguru mweusi. Hilo Allahu Jalla wa Ala hakulistahimilia, bali alimteremsha Jibril na aya ile niliyoisoma kwenu, inna akramakum inda Allahi atqakum ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mpaka leo maradhi ya ubaguzi yapo, wanabaguliwa watu kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu walipotokea, wanabaguana watu kwa sababu ya vyama vyao vya siasa, wanaajiriana kwa hivyo, wanakataana kwa hivyo, wanasahau kwamba wao ni Waislamu. Kipimo chao ni takwa, kipimo chao ni Uislamu wao. Kila unapokuwa mchapa dini zaidi, wewe ndio mwenye ubora zaidi mbele ya Allahu Jalla wa Ala. Usimbague mwenzio kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu masikini, kwa sababu ya alipotokea. La, haya madonda Mtume ameyatibu. Katika mambo aliyoyatibu Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, akaona ayazungumze katika mkusanyiko mkubwa wa watu wote Arafa. Aliposema alhajju Arafa, alihusia Mtume kutuhusia sisi wanaume kuhusiana na wake zetu majumbani. Innakum akhadhtumuhunna biamanillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Allah Allah na wake zenu majumbani wana haki juu yetu sisi ambazo sisi tuzisimamie kuwafanyia. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ndivyo Allah Jalla wa Ala anavyotuambia, wakikutiini wanawake wakiwa watiifu kwenu, msiwatafutie njia za kuwabughudhi. Ishini nao vizuri katika majumba, semeni nao maneno mazuri, wapeni haki zao. Haya Mtume aliyazungumza katika viwanja vya Arafa. Wewe kama Muislamu anakujengea Mtume misingi hii. Kwa hiyo ishi na mwenzio, mkeo au wakezo, kwa kuyazingatia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume siku hii alisimama sana katika viwanja vya Arafa, akazungumza mambo mengi ya msingi ambayo siwezi kudondoa moja baada ya nyingine katika khutba hii ya Ijumaa. Ni wajibu wako kama Muislamu kutaka kujua mtume wako alizungumza nini na nini, kimoja baada ya kingine, ukisome na ukielewe, kwa sababu mtume siku hii alikuwa keshajua zamani kwamba yeye anaaga, na aliwaambia masahaba, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda mimi nisikutane tena na nyinyi baada ya mwaka wangu huu, mimi naondoka hivi. Kwa hiyo kawacha maneno kama wasia. Wewe Muislamu ni juu yako kuyatafuta hayo, kayakalie darasani, isome hija ya mtume na kimoja kimoja katika mambo ambayo mtume aliyafanya katika hija na katika maneno ambayo mtume aliyasema katika hija, ili upate ujifunze mambo, uishi katika dunia hii kwa salama kabisa. Mtume alisimama sana siku hii mpaka Abu Ya'la na Ibn al-Mubarak wakasimulia hadithi kwamba wanasema waqafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi'Arafat, mtume alisimama Arafa siku hiyo hatta kadat shamsu an taub, alisimama mno mpaka jua likakaribia kuzama. Ujue kuna mengi ambayo mtume akiyazungumza. Thumma qala, kisha mtume akasema kumwambia Bilali, ya Bilalu, e Bilali, ansit li annas, ninyamazishie watu. Bilali akanyanyuka akamwambia, ayuha nasu, enyi watu, ansitu li rasulillah, nyamazeni kwa ajili ya mjumbe wa Allah, anatakwambia ni kitu. Fanasata nnas, watu wote wakanyamaza. Mtume akawaambia, atani Jibril, punde hivi Jibril amenijia, atani Jibrilu anifa fa aqra'ani min rabbi salam, akanitolea salamu kutoka kwa Mola wangu. Waqala, na akasema, inna Allaha ghafara li ahli al-arafat, hakika Allah amewasamehe watu wote waliosimama Arafa. Wadhamina anhum at-tabi'at, na amedhamini kwao at-tabi'at, yale mambo athari ya madhambi walioyafanya Allah amedhamini kwao na amewasamehe. Maneno ambayo yaliwashangaza masahaba. Umar akamwambia Mtume, ahadha lana khasa, hii ni maalum kwetu sisi? Qala na'am. Mtume akamwambia ndiyo, hii ni kwa ajili yenu, hadha lakum, hii ni kwa ajili yenu masahaba zangu, waliman ata min ba'dikum ila yaumil qiyama, si peke yenu, na kwa yoyote atakayekuja hapa baada yenu nyinyi mpaka siku ya kiyama itabaki kuwa hivi. Nas'alullah salamata wal afia. Alhamdulillah Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ndugu zangu Waislamu, siku hizi kwetu sisi zafungua ukanda wa kumbukumbu ya hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo fihi durusun wa ibar, kadhalika yafunua ukanda wa kumbukumbu wa Nabiyullah Ibrahim na mwanawe Ismail pamoja na mkewe Hajara. Tukio zima la hija limebeba ujumbe mzito wa mambo hayo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alihusia katika hija yake pahala paitwapo Arafa mambo ya watu kushikamana na mambo ya aqida, atamassuku bil aqidati wal akhlaqi. Alihusia Mtume kushikamana na itikadi na mambo ya akhlaqi, mambo ambayo yanafaa yatengenezewe syllabus, wasomeshwe watoto wetu wayafahamu vizuri mno, na sisi wenyewe tufanyiwe durusi mbalimbali, tusomeshwe tuelewe vizuri mno, ili katika dunia hii tupate kuishi maisha fulani ya salama kabisa kabla ya akhira. Lau umma ungeshughulika na hayo, ukajifunza hayo. Mtume alihusia katika siku hiyo. Siku hiyo Mtume alihusia atamassuku bikitabillahi jalla wa ala wa bisunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kushikamana na kitabu cha Allah jalla wa ala na sunna zake yeye. Akatwambia tukishikamana na vitu hivi, lan tadillu ba'di abadan, hamtapotea baada yangu mimi abadan. Mimi naondoka, lakini ninawacha kwenu kitabu cha Allah na ninawacha kwenu sunna zangu. Mkishikamana na vitu hivi hamtapotea abadan. Msiba uliokuwepo ni wachache mno katika umma wa Kiislamu wanaojua wakafahamu kuisoma Qur'ani na wakayaelewa yaliyokuwemo ndani yake. Kuisoma shughuli, sikwambii kuyafahamu yaliyo ndani yake. Wasia wa mtume wako ni kitabu cha Allah. Ilipasa kila Muislamu awe na taaluma ya kukifahamu kitabu cha Allah vizuri mno, kinaposomwa, anapokisoma, anapokisikia, ile risala, ile message ya Qur'ani iwe imetua katika moyo wake. Akiondoka hapo amewaidhika. Na anaposoma sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, risala iliyobebwa na sunna za mtume wake iwe moja kwa moja imegonga katika moyo, na Muislamu awe kuanzia hapo ameathirika na kitabu cha Allah na anakishikamana nacho na mwendo wa mtume wake. Huu ni wasia wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa umma wake. Haukupaswa umma huu uwe mjinga namna kama hivi unavyoishi hivi sasa. Wachache mno wanaoshughulikia haya wakayajua haya, wengi wameghafilika. Mtume alayhi salatu wassalam siku ya jana ya Arafa alihusia mambo mengi sana ya msingi, na siku kama ya leo, yaumun nahari, siku ya kuchinja leo, siku kama ya leo ndio ambayo alichinja mtume, na ndio ambayo alitaka kumchinja Ibrahim Ismail, na ndiyo badala yake akachinja Ibrahim kuchinja kondoo. Siku kama ya leo, siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ndani yake kuna mafunzo makubwa mno. Baada ya kuchinja, na mtume akazungumza maneno mazito, lakini katika aliyoyazungumza katika yaumun nahri yako mengi, lakini kubwa ya msingi mtume alisema kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu juu ya muislamu mwenzie, muislamu juu ya muislamu mwingine mwenzie, haramun damuhu, ni haramu damu yake kuimwaga, asimuue, asimdhuru. Wa maluhu, na mali yake, asiibe, asiharibu, asidestroy mali ya muislamu, usimuibie, ni haki yake. Huu wasia wa mtume wako. Ukiajiriwa pahala, tunza mali aliyokuajiri, usione kama umepata pahali pa kutafuta msingi wako. La, kullu almuslimi ala almuslim haramun damu. Hili moja tu lingelifahamika, wallahi watu wangelala milango wazi bila ya kuifunga, na hakuna mtu angeliiba kitu cha mtu, kwa sababu kila muislamu angekuwa anajua kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu, anajua kwamba ile damu yake ni haramu Tukufu mno, mali ya Muislamu, wa irduhu, na heshima yake, asivunjiwe heshima Muislamu yoyote. Hili ndio agizo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anauhusia Mtume umma huu ambao kila wakati wasikia matusi majiani, Muislamu kamtukana Muislamu mwenzie, na kila wakati wasikia kabakwa, kavunjiwa heshima mtu kwa makosa, kwa nguvu ameingiliwa mtu kabakwa kinyume cha maumbile, au kabakwa mwanamke na Muislamu mwenzie. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ni katika wasia wa Mtume, anahusia umma wake huu, maneno ambayo yeye anaondoka anayoacha nyuma yao yawafae waishi nayo ila an yalqu Allah, mpaka siku watakayokutana na Allah. Tena katika maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam akasema, innakum satalqauna rabbakum. Katika maneno aliyozungumza katika siku kama ya leo, innakum satalqauna rabbakum, hakika nyinyi mtakutana na Mola wenu. Fayasalukum an a'malikum, atakwenda kukuulizeni Mola wenu kuhusiana na amali zenu. Ala tarji'u ba'di dhullalan, tambueni na kwambieni msirejee tena baada yangu mimi kuondoka katika upotevu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, baadhi yenu ikawa wanazipiga shingo za wengine, msirejee tena huko. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hija ya Mtume. Durusun wa ibar, hatuwezi kuzimaliza, yako mengi mno ambayo tuhitajia, na kiasi kikubwa umma uko nyuma na hayo aliyoyahusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا إنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.